Bana, kwa sasa tunaweza kusema kwamba Yanga wanajitazama ni namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kusalia na wachezaji wale muhimu ambao ndio wamechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ndani ya klabu hiyo. Sasa kama ambavyo tunafahamu, mchezaji akionyesha kiwango kizuri, basi utaona namna ambavyo timu mbalimbali kutoka mabara tofauti wakiwa wanamhitaji mchezaji huyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga tunafahamu wachezaji wengi wameweza kuonyesha uwezo mzuri, lakini wapo wachezaji ambao kwa upande wa mashabiki hawatamani hata kama mchezaji huyo kuondoka, lakini pia hata kocha yeye mwenyewe anatamani kuendelea kusalia na mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, jambo ambalo yeye linamrahisishia kuweza kupata kile ambacho anakihitaji. Sasa tunafahamu kwa sasa Mayele ni chaguo kwa upande wa klabu ya Yanga. Sasa kabla sijakupatia taarifa hii namna ambavyo ilivyo, nikwambie tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa zikimhusisha Mayele kwamba huenda akaenda huko nchini Ubelgiji ama akaenda huko Saudi Arabia, lakini jambo hilo linamfanya kocha Nabi aendelee kujikuna kichwa, huku akiwaambia viongozi wa klabu hiyo kwamba Fiston Kalala Mayele haitakiwi kuondoka. Kocha Nabi amewakatalia uongozi kumuuza Mayele ndani ya Afrika hapa. Hii ni baada ya timu kadhaa kuhitaji huduma yake. Kaizer Chiefs, moja ya klabu kubwa, moja ya klabu kongwe pale Afrika ya Kusini, imetuma ofa ndani ya klabu ya Yanga kumhitaji Fiston Kalala Mayele. Lakini pia vile vile Mamelodi Sundowns ambao wamekuwa wakibeba ubingwa mara kwa mara pale Afrika ya Kusini kwa miaka hivi karibuni yote, wametuma pia ofa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia taarifa zingine ni kwamba RS Berkane, vigogo hawa kutoka pale nchini Morocco, nao pia wametuma ofa kama ilivyo kwa Raja Casablanca. Raja Casablanca tunafahamu moja ya klabu ambayo imekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia Al Hilal ya pale Sudan na yenyewe pia inahitaji zaidi huduma ya mchezaji huyo. Lakini pia kwa upande wa kocha Nabi amependekeza kwamba uongozi huo ili waweze kupata hela nzuri, basi ni lazima mchezaji huyo angalau wamuuze Saudi Arabia ama wamuuze Ubelgiji. Kwa upande wake kwa hapa Afrika atamani kabisa mshambuliaji huyo auze, kwani hata kwa upande wa klabu ya Yanga wanaweza wakamlipa mshahara na mchezaji huyo akaendelea kucheza ndani ya timu hiyo. Kwa hivyo upande wa mwalimu Nabi atamani kabisa kumuona Fiston Kalala Mayele akiondoka ndani ya klabu hiyo, maana mambo yamekuwa ni mengi, vilabu mbalimbali barani Afrika vimekuwa vinahitaji huduma ya mchezaji huyo. Tunaona namna ambavyo timu ikipoteza mchezaji ambaye anakuwa ni muhimu, mara nyingi timu imekuwa inapoteana. Kwa hiyo kwa upande wa Nabi analiogopa hilo, licha ya Ranga Chivaviro mshambuliaji wa Marumo Gallants kutaja kwamba anahitajika na klabu ya Yanga, lakini bado anaona kama vile hatoshi. Kwa upande wako unadhani ni muda sahihi kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kumwachia Fiston Kalala Mayele ndani ya majiant timu za hapa Afrika ambazo zimetuma ofa, Raja Casablanca, RS Berkane, Mamelodi Sundowns? Unafikiri pia ni kwa upande wa klabu ya Yanga wafanye nini? Watafute tu mchezaji huyo akauzwa sehemu nyingine, yani bara tofauti na la Afrika, ama kwa upande wa klabu ya Yanga kama fedha tu zimekuja nzuri wazipokee? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.